Naitwa Gaspar Melchior Masawe. Sasa wakati tunaongozana, hii gari ilikuwa inashuka taratibu, tukai overtake iliyosababisha ajali. Sasa ilivyo overtake, tumeshuka tumefika hapo kwenye kilima karibia checkpoint ya maskari tena hapo ndio akaja na mbio aka overtake magari yote kwa speed. Kwa hiyo alikuwa yani akani overtake mimi akiwa speed. Alivyo ni overtake ndio amekuja kukutana nao magari hapo, akashindwa pa kwenda, akagonga ile ya gari ndogo, gari ndogo ikapush ile tanki ya like oil, na ndio wale watu wakaishia pale pale na akaishia hapo. Kwa hiyo itakuwa ili yani gari kwa ukubwa imefeli brake. Sababu imetoka juu ikiwa imesha taa zote, anatoka speed. Gari Scania ambayo ilisababisha ajali ile kipisi ilikuwa na watu wawili. Wamekufa mmoja ambaye ndio wanasemekana Tandi Boy, kwa sababu dereva kuna mmoja alikamatwa akapelekwa na maaskari, sijui kama ndio dereva au la. Ila wengine ndio waliokuwa na hiyo gari ya serikali ndio walikufa wote wawili.
Kwa majina naitwa Barton Charles, mkazi wa kijiji cha Makwenje. Unajua hizi ajali sasa zimekuwa kama ni mwendelezo. Imepita siku kama 4, kuna ajali nyingine hapo ilitokea hapo chini tena. Eneo lili hapa kama ni mita 1 ilitokea tena ajali, kama mita 100 ilitokea ajali tena nyingine. Lori tena ikawa imefeli breki ikagonga gari karibia tatu. Tena hii ya leo imefeli breki imekuja imegonga hizi gari ndogo. Mimi labda oni langu nitakushauri labda serikali, tungeweza labda kuiomba serikali, ifanye jitihada labda za kuchepua, mfano kama ilivyochepua barabara pembeni, ingeweza kuharakisha, labda inaweza kupunguza ajali hizi, kwa sababu hizi ajali zimezidi sasa. Na maana kila wiki nasikia imefeli breki imegonga, imefeli breki imegonga. At least labda barabara zingekuwa nyingi au zingekuwa pana, yeyote gari ambayo itakuwa imefeli breki inaweza ikasaidia, zile zingine zinaipisha, inapita yenyewe, hatimaye inaweza ikafika sehemu ikasimama yenyewe.
Kwa jina naitwa Fredrick John Nyasa, mkazi wa kijiji cha Shamwengo. Mimi ni mmoja kati ya walioshuhudia hii ajali. Bwana, ajali moja na ni gari moja kubwa imegonga gari aina gari ndogo mbili na tenki moja, lakini tumefanikiwa majeruhi kuwaokoa kuwapeleka zahanati na waliofariki kuwapeleka sehemu husika. Serikali tulikuwa tunaomba tuishauri kuwa hii barabara imezidiwa na magari, ni ndogo. Tulikuwa tunaomba angalau iongeze, panue hii barabara angalau ziwe hata barabara nne kwa ajili ya msaada.
Serikali wetu wameweka utaratibu wa kupishanisha magari, kwa maana ya kwamba zinaanza kwanza magari makubwa, wakimaliza magari makubwa wanafata magari madogo. Kwa hiyo zamu ya magari madogo ikawa imeruhusiwa. Baada ya kuruhusiwa magari madogo, gari ya aliyekuwa mkurugenzi wa Igunga lilikuwa limeruhusiwa sasa kuteremka katika mteremko wa Inyala. Lakini kwa mbele kidogo gari ya mkurugenzi ilichepuka kwa ajili ya kununua ndizi pamoja na viazi. Baada ya kununua ndizi na viazi, baada ya hapo gari hiyo sasa ikaanza tena safari ya kuingia kwenye main road ambayo tayari malori yalikuwa yamesharuhusiwa kuanza safari kwa sababu zamu ya magari madogo ilikuwa imeshapita. Baadaye dereva alivyosimamishwa na trafiki akakaidi, akapitiliza, akaenda moja kwa moja kwa maana ya kwamba yeye anamwendesha kiongozi. Kwa hiyo akawa amevuka hapo magari, kumbe kwa nyuma kuna gari, maanake gari ndio zilizoruhusiwa ni malori. Kwa wakati wanarudi kwa nyuma, ikaja ikawagonga kwa nyuma, wakapoteza maisha. Mimi nitoe wito kwa wananchi kwamba tukisema sasa hivi ni muda wa kupita malori, basi tuache malori yapite. Tukisema sasa hivi ni muda wa kupita magari madogo, tuache zamu ya magari madogo ipite. Tukisema sasa hivi ni muda wa mabasi makubwa, basi tuache mabasi makubwa yaweze kupita. Tunalijua eneo la Inyala Pipeline ni eneo hatarishi kwa sababu hakuna magari makubwa kama malori yanaweza kuvumilia breki kwa muda mrefu.
Paradise Mission Pre and Primary School ni shule ya awali na ya msingi ya kisasa kabisa yenye hadhi ya kimataifa iliyoko mkoani Mbeya, mji mdogo wa Mbalizi, eneo la Nsalala. Shule ni ya kutwa na bweni na imesajiliwa kwa namba EM 18179. Paradise Mission Pre and Primary School ina mandhari na mazingira pekee kabisa yenye kupendeza. Madarasa ni nyenzo za kisasa za kufundishia. Kila darasa lina televisheni, vyoo na mabafu ya kisasa vinavyosimamiwa na wahudumu maalum wa usafi. Mabweni makubwa ya kisasa yenye usafi wa kiwango cha juu, huduma ya chakula bora kwa wanafunzi wote, usafiri wa uhakika kwa wanafunzi wa kutwa. Sasa wanakaribisha maombi ya kujiunga darasa la kwanza 2023. Wahi sasa kujihakikishia nafasi. Pia wanawatangazia nafasi za kuhamia kwa madarasa mengine. Ada zao ni nafuu sana. Fomu zinapatikana Mbeya, shuleni Paradise Mission, Beako na Mbalizi, kwa Lazaro njia panda kwenda Chunya, Dodoma, Dodoma FM na kanisa la KKKT Dodoma mjini, Dar es Salaam, shuleni Patrick Mission Madale na Msimbazi Center, duka namba 9 na namba 18.